Mchambuzi maarufu wa masuala ya soka nchini Tanzania George Ambangile amesema kuwa kikosi cha Yanga chini ya kocha wao Gamondi ni hatari zaidi wakiwa wanashambulia, jambo ambalo linawafanya wapinzani wao wanapocheza nao kupata wakati mgumu namna ya kuwadhibiti. Ambangile amesema hayo wakati akizungumzia kikosi cha Yanga msimu huu kutokana na moto wanaoendelea kuuwasha baada ya kufunga bao 10 katika mechi mbili za kimashindano walizocheza hivi karibuni. Kwa jinsi Yanga wanavyocheza msimu wao mkubwa upo kwenye kuzuia, mpaka umfikie Diarra lazima uwe umefanya kazi kubwa sana. Sasa hivi wameongeza sumu nyingine ya kutumia nafasi zao wanazotengeneza. Ukiangalia timu Gamondi hajampa mchezaji nafasi ya moja kwa moja, unaweza kushangaa leo amecheza vizuri na kesho akapigwa benchi. Anataka kila mchezaji aheshimu jezi ya Yanga. Ukitazama mchezaji anayeanza na anayeingia unasema mambo ni yale yale. Yanga wanapokwenda kushambulia ni hatari zaidi. Msimu uliopita walikuwa wanamtegemea Mayele pekee. Sasa hivi movement ni nyingi sana. Idadi ya wachezaji wanaofika kwenye penalty box la mpinzani ni wengi sana. Tena wengi wao wanakuwa ni viungo. Mudathir, Aziz Ki, Maxi, Pacome wote wanafika kwenye penalty box ya mpinzani. Gamondi ameweka mfumo wa kiuchezaji na ndani ya huo mfumo kuna uhuru. Ukiangalia kwenye karatasi utaona ni kama 4-2-3-1, lakini jinsi wanavyoanza kucheza unaona viungo wa kati wawili wanakuwa wapi. Yanga wanatembea sana wakifika mbele. Yanga wakiupoteza mpira kila mtu anafanya kazi kubwa kuurejesha ule mpira kwenye himaya yao kuanzia huko huko kwa mpinzani. Gamondi hapendi mpinzani akae na mpira muda mrefu. Amesema hayo Ambangile.